Muda wa matumizi wa majengo haya umeshapita. Sasa hivi tutapata athari nyingi kwa sababu muda ushakuwa mwingi, majengo haya yamezeeka mno. Kuelekeza Wizara ya Elimu ni kwamba sasa lazima tuijenge skuli hii upya. Hatuwezi kuendelea na majengo haya ya zamani. Hizi dharura hazitokwisha. La kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu pamoja na ajali mbili hizi hatukupoteza mtu, tumepoteza mali. Hilo la kushukuriwa. Lakini tusiendelee kukaa katika majengo haya ambayo sasa hayaaminiki hata kidogo. Kwa hivyo nichukue fursa hii kwanza kushukuru wale wote waliotuchangia kurudisha maisha yarudi kama kawaida. Tumewasikia hapa wengi karibu vitu vyote vilivyopotea vitapatikana. Hilo jambo la faraja. Lakini la pili, kama tulivyosikia hapa, kuna waliochangia kujenga hizo dakhilia mpya. Maana yake ni vijana au watoto wa kike watapata eneo zuri sasa, na watoto wa kiume wapate eneo zuri. Hapa watakaporudishwa itakuwa kwa muda, tena uwe muda mfupi sana, ili tusije tukapata ajali nyingine. Tutengeneze hiyo dakhilia wakati serikali ijipange sasa kuijenga skuli hii yote upya.
Inshallah mheshimiwa.
Kwa hivyo hiyo ilikuwa ndio salamu zangu. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana wale wote waliotuunga mkono katika kipindi hichi, na mimi niwaahidi serikali pia itatekeleza wajibu wake. Hawa waliotuchangia wametusaidia kama serikali, lakini bado jukumu la serikali liko pale pale. Na tunachohitaji hapa si dakhilia peke yake, skuli yote hii ijengwe upya. Kwa hivyo ahadi yangu kwenu wazazi na wanafunzi ni kwamba serikali itakuja na mpango mpya wa kuijenga upya skuli hii.